Asanteni sana ndugu zangu, ndugu zangu wananchi wa Laela, mimi ni yule yule, ni mimi, na leo tena niko mbele yenu baada ya kufanya ziara ndefu kwenye jimbo hili ambayo tuliianza kwenye bonde la Ziwa Rukwa, kijiji cha Kilematundu, kata ya Kipeta. Tumemaliza bonde kwa sababu tulikuwa tuna operation maalumu ndani ya bonde la Ziwa Rukwa ambayo nyinyi tutawashirikisha pia, kwa sababu ni sehemu ya mkoa wa Rukwa. Tulikuwa tuna operation maalumu iliyotusababisha tukaanzie bonde la Ziwa Rukwa. Tunashukuru leo Mungu ni mwema, tunahitimisha ziara yetu hapa Laela ambapo ni nyumbani pia. Ndugu zangu wananchi wa Laela, nyinyi mlio wengi, na niseme wote bila kujali umri wenu, nyinyi ni wazazi wangu kisiasa. Nyinyi mmenilea mie. Nilikuja hapa nagombea jimbo hili nikiwa bwana mdogo kweli kweli, sio? 2015 mliniunga mkono. Kwa hiyo katika siasa zangu, katika safari yangu, mimi nawaheshimu sana nyinyi, labda ndio maana nalinda imani yenu kwangu. Siku zote nagombea ubunge hapa, nilianza 2015 na yule mzee, watu wasema kachepa sana, lakini wakinisikiliza wanasema kanatosha. Wakati huo ilikuwa issue, na mimi nikiangalia kula naona kabisa alikuwa bwana mdogo kweli, toka kumaliza chuo kikuu, lakini nilikuwa na hoja na nilikuwa na dhamira. Kamwambia mzee, wewe unifahamu na ndio maana nitakupiga kwa sababu unifahamu. Hakuamini. Nikamwambia kwenye Biblia kuna hadithi moja ya Goliati na Daudi. Nikamwambia kaka mwili kangu katakutandika kwa sababu Daudi alishinda. Na nyinyi mkaniunga mkono, nikamshinda mzee Malocha wote hapa. Hadi Oswadi, kaka Msaiduni, wote hata wana CCM nawajua, wanafahamu kwamba nilimshinda yule mzee, wakaniibia, na kwa sababu ya mazingira aliyokuwa nayo wakamudu. Sikukata tamaa, 2020 nimekuja hapa, mmeniunga mkono kweli kweli, kwa sababu dhamira yangu mlielewa, na tulikuwa tuna siasa nzuri sana 2020 hapa, ambayo ilikuwa siasa ya kinyumbani, sio sababu siasa ya jimbo hili ilikuwa hapa. Wapo wachache walileta siasa zao za kubaguana, tuliwapuuza, ndio maana nilipata kura nyingi. Jipigeni makofi, Mungu awabariki sana. Na niliwasamehe kwa sababu siasa za ubaguzi vijana wanaozihubiri sio wao, wamezilisi kutoka kwa viongozi wao wa Chama cha Mapinduzi. Na nitawakumbusha hapa, wakati CCM taifa wanamhitaji kijana wao wanayempenda awe mbunge wa Nzega mwaka 2005, na yule kijana wao alikuwa na uwezo akashindwa kura za maoni dhidi ya Hussein Bashe. CCM taifa kupitia katibu mkuu wao walituambia hivi, Bashe sio Mtanzania, ni Msomali, wakakata jina lake. Leo Bashe ndio waziri wa kilimo na huo Usomali wake. Hiyo ndio CCM. Kwa hiyo ikifika maoni mwazidi watakwambia Ngogo bana sio wapi. Mimi ni wa hapa, sikuja na mzee Ngogo hapa mimi. Mzee Ngogo alikuja peke yake, mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, mkaniunga mkono, sio? Mungu awabariki sana kwa sababu mlifocus kwenye hoja. Asanteni sana. Ndugu zangu, kuna watu wananiuliza, napigiwa simu sana mimi, bwana njoo upande huu, we mzuri lakini njoo upande huu. Ngoja niwaambie kwa nini leo niko mbele na kwa nini huo upande siendi na sitaenda. Ni kwa sababu mimi sihitaji ubunge tu, mimi nataka niwe mwakilishi wenu. Mkataba wa kuuza nchi ukija bungeni nikatae. Ukiwa CCM huwezi kukataa. Si mmeona my brother Deusi, kwani amekataa mkataba ule? Hajakataa, ameunga mkono nchi iuzwe, bandari iuzwe, ndio. Hata kama moyo wake unajua nchi inauzwa, lakini huwezi kukataa CCM. Na mimi sitaki kuwa hivyo, ndio maana niko hapa. Lakini kingine, siwezi kusaliti imani yenu kwangu. Mimi mnaniunga mkono bure, sijawahi kuwapa chumvi.
Sijawahi kuwapa sukari, sijawahi kuwapa sabuni wala bukubuku, lakini mmeniunga mkono wakati wote, kwa sababu mmeelewa safari yetu ni ya kutoka Kanaani, ya kutoka utumwani kwenda Kanaani, na Kanaani hatujafika. Mimi sitawasaliti nyinyi katikati ya jangwa, haitawezekana, kwa sababu nimewaahidi tutatoka hapa utumwani pamoja mpaka tufike Kanaani. Ndugu zangu wananchi wa Laela, niko Chadema, ni mbunge wenu wa mioyo yenu, na ninaweza kusimama hapa mbele yenu kifua mbele nikaeleza mafanikio yetu Chadema kwenye hili jimbo makubwa kuliko ya CCM. Ndio, kwani nyinyi si mnajua tulikuwa na madiwani hapa? Nyinyi si mnajua tulikuwa na wenyeviti wa vitongoji hapa? Utafananisha viongozi wetu na hawa sasa hivi? Semeni ukweli, wanafanana? Hawafanani. Lakini hiyo haitoshi. Ni nyinyi wananchi wa Laela ndio mmesababisha, mlivyoniunga mkono ndio mmesababisha leo Laela inakuwa kwa kasi. Leo Laela ni makao makuu ya halmashauri. Laela hii wakati mimi nagombea 2015 nilikuta ni ngome ya Chama cha Mapinduzi, mkatunga mkono nyinyi, tukadondosha CCM hapa. Tarafa hii tulishinda kata zote mpaka Laela hii waliochakachua jioni kwa kura 5 zote mlitupa, ikageuka ngome ya Chadema. Mwaka 2017 alikuja Magufuli hapa mkoa wa Rukwa, akawauliza CCM, mnataka nikahutubie wapi? Wakamwambia kuna sehemu ni ngome ya CCM, tunataka ya Chadema, tunataka ukavunje. Wapi? Laela. Akaja pale karibia na kituo cha polisi. Uongo? Wakati huo CCM hii ilikuwa imepeleka wilaya, halmashauri ya wilaya pale Mtowisa, na hospitali ya wilaya imejengwa imekamilika Mtowisa, na walikuwa wana mawazo ya kuleta halmashauri Laela. Waulizeni. Magufuli akauliza, sasa tunabomoaje hii ngome ya Chadema? Ngoja tuwape halmashauri ya jamaa wataipenda CCM. Akatangaza kuanzia mwezi ujao halmashauri ya mia hapa, ikamia hapa. Leo tuna halmashauri. Jipigeni makofi kwa sababu imekuja kibabe. Pigeni makofi. Walikuwa